Licha ya kushinda kunako mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalti la kwake Jean Charles wa wekundu wa Msimbazi Simba. Imeonekana kwa kiasi kikubwa mashabiki au wadau wa mpira wameitazama Simba hii na kuona kiwango ambacho hakikuridhisha hata kidogo kwa upande wao, na hivyo maswali mengi yameibuka kuhusiana na namna ambavyo approach ya mchezo ilikuwepo kuanzia dakika 45 za kwanza na 45 za pili, ambapo dakika 45 za kwanza ilionekana kama Simba wameushika mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini hapo baadaye mambo yakaenda tofauti na Bravo wakarejea mchezoni na kushika mchezo, licha ya kwamba walifanikiwa kupata mkwaju wa penalty, lakini hawakuweza kutumia vyema mara baada ya golikipa Musa Kamara kuweza kufanya save ya maana na kukisaidia kikosi cha Simba kuendelea kubaki mchezoni. Mambo ndo yakaenda hivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako nafasi ya pili kunako kundi lao A, mara baada ya mchezo kuweza kutamatika kwa upande huo, wakiwa wameokota alama tatu muhimu katika kundi lao ambalo pia anayeanza pale pia naye ameokota alama tatu muhimu, kwa sababu kinachomfanya akae pale juu ni kutokana tu na herufi ya jina ambalo linaanza kwa upande wake. Kila kitu kimeenda sawa, lakini maswali ni mengi kwamba hii Simba ikiendelea kucheza hivi nini hasa kitatokea? Hii Simba kama itaendelea kucheza hivi katika michezo ambayo iko mbele yao, nini hasa kitatokea? Kila mmoja amebaki na swali na kuona kwamba Simba wanahitaji kubadilika kwa kiasi kikubwa ili kuweza kurejea mchezoni kwa kiasi kikubwa.